Ya, ndugu mtazamaji wa BLOBO TV Media, tuliweza kutembelea katika kisima cha maji mumuji wetu wa Nyangi. Hii ni sehemu ambayo watu wanakuja kuteka maji. Nadhani mnajionea wenyewe mahali ambako maji ambayo inasaidia watu inapotokea. Sasa tulikuja kuwatembelea ili tuweze kuleta malalamiko ya wanakijiji wa Nyangi iweze kufika kwenu, ili muweze kutazamia namna gani ambayo mnaweza kusaidia kwenye haya matatizo.
Bakubwa ba inchi, baba, tusaidie kutujengea maji. Maji ndio uzima wa watu, ndio maisha ya mwanadamu ni maji.
Hapa tunakutana na mama ambaye atajitambulisha mwenyewe kwa majina, alafu atatuambia changamoto ambazo wanazipitia hapa kwenye kijiji cha Nyangi kuhusu maji. Jambo mama.
Jambo baba.
Habari gani?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mulasi Nyangi.
Mulasi Nyangi. Mama Mulasi Nyangi, bo sisi tulitamani kuweza kuja kuangalia na kuweza kuja kuona shida na matatizo ambayo ninyi wa mama mnapitia kwa upande wa maji. Unaweza ukatuambia nini kuhusu maji?
Asante sana baba, tunateswa sana juu ya maji. Maji inatuhangaisha sana sana. Sisi wamama kugombana sababu ya maji, kutukanana sababu ya maji. Tulikuwa na lilia mtufanyizie msaada kwa maji, tupate mabomba, mtutengenezee maji safi, tukue na maji safi. Tizama jinsi tuko na majembe juu ya kusafisha maji yetu, tupate maji. Wakati wa mvua tunateseka sana juu ya maji, uchafu bote bunaingia kwenye maji. Njoo hivyo baba, hatuna mengi ya kusema sema. Njoo hivyo, njoo tatizo.
Yaani hii maji hivi wakati mvua inanyesha, ile buchafu yote ya mumugini inakuwa inateremkia mwa hii maji.
Ndio baba, tunateseka sana kuanzia machupa, masashe, sijui niseme nini, vikama hivyo hivyo.
Na mavi,
Na ndo paka maji yenye batu banatumia mwa hii kijiji yetu ya Nyangi kwa kukunywa.
Ndio. Ndio baba,
Eske hii maji haileti magonjwa kabisa?
magonjwa ilishakuwa kutapika, kuharisha, malaria, hivyo tu, vidudu,
iko malaria, tumbo kuuma iko na nguruma.
mafievre, ndio habari ile babangu.
Sasa tuko na bandugu yetu beko sehemu ya mbalimbali, tuko na batoto yetu labda badepite, tuko na batoto yetu beko nje ya nchi, tuko na batoto yetu benye kuwa sehemu mbalimbali. Tunaweza kubambia nini kuhusu hii malalamiko ya maji, na mnaweza kutamani bale batoto yetu benye kuwa kule batufanyizie nini?
Bale batoto betu batusaidie juu ya maji, batusaidie sana. Ile kwanza tunakazia juu ya maji, watufanyizie msaada, tupate msaada sababu ya maji. Maji natusumbua sana, maji ya kunywa. Njoo ile tutaweza peleka malalamiko kwa watoto zetu.
Ndio, naona tuko na mama mwingine mwenyewe kwa upande wangu wa kulia, mwenyewe hajajitambulisha kwa majina yake. Ya, napendelea ndugu mtazamaji wa BLOBO TV, unaweza ukaona matatizo yenye ambayo tunapitia mkijiji yetu ya Nyangi kuhusu maji. Ni hivi, unaona kisima ni kimoja tu, watu ni wengi sana, lakini mahali pa kuchotea maji inakuwa ni maji machafu. Wakati mvua inanyesha watu wanateseka na kuhangaika. Haya mama, unaweza ukajitambulisha na mengine yanaendelea baadaye.
Kwa jina naitwa dada Elise, niko naikaa mkijiji cha Nyangi. Hapa kwetu nakutaniwa Tuko ni wamama wa usafi wa maji, lakini tunateseka sana mambo ya hii maji sana, manake mvula ikipiga hivi wakati naanza kukaribia wa mvua, maana tuko tunahangaikaka sana, na wakati wa kushota mai ba mama baba mai tuko tunapigana na kusemana na kutukanana sana, na maji yenyewe ni machafu sana, maji iko na vidudu, lakini mpaka sie tunakoropa vile vile tunajisaidia, lakini mvua ikipiga tuko tunaona kule mfreji kwenye iko natokea, muliona bikama mapo make mabuchafu ya mingi sana, mamalengalenga bimamizizi bya mamatembele vyote biko naisha paka mukisima kyetu hiki. Maake bakubwa ba inchi hatuna kya kusema, lakini mweye mutusaidie, mutujengee kisima. Tunalia maji yenye tuko tunakunywa hapa Nyange ni chafu sana, na papa gouverneur abasimamie ba député baye batusaidie kutujengea bisima, maana asituachilie, tunateseka sana, tunasumbuka. Na njo mwisho wangu ile wa kusema bakubwa ba inchi batuwe kutujengea kisima.
Asante sana, tunashukuru kwa malalamiko yako. Nadhani wenyewe wanaenda kutusikiliza na banatufata, batatupatia majibu. Ina maana mwae mwingine mzima ya Nyange hakuna hata fasi yenye iko bomba robine.
Muhimu gini anyange kuko mabomba, ile mabomba nawezekana inaweza kuwa karibuni kani mabomba hatuyahesabia juu hatuyajua hesabu, lakini watu ni wengi sana kwa mabomba, na mabomba yenyewe iko natosha maji kidogo sana, haitasaidia hii mgini yote ya mgini wa mji wa Nyange.
Yaani tunasema Nyange tuko na marobine kweli? Nyange pako robine ama ni mabisima? Robine
Maake mabisima njo yenyewe iko hapo wakati yenyewe ndio hivi matanki biko hapa na njo yeye balijenga.
mabisima sana hivi hivi.
Sasa mamaji iko inakauka wakati banajenga kisima, utakutaniwa mule ndani ya ile kisima, wakati yenyewe banafinikia mvula kikuya mamichanga na yalamo kisima kitoi tena maji.
Haya, asante sana, tunashukuru kwa malalamiko yenu, tutaweza kuifikisha sehemu husika na wenyewe wanaenda kutazama na wanasikiliza kila mmoja kadiri aliweza kuongea. Kwa hiyo si hatuna cha kuongezea zaidi, lakini tunalilia kwenu bandugu yetu wenye kututazama saa hii, watazamaji wote wa BLOBO TV, muweze kuonea huruma ba mama yetu na sie babiana ya Nyange. Tunakuta kolera inakuwa ya mingi, magonjwa inakuwa ya mingi, swite ya maji kwa ya mubaya. Nadhani munaona kisima gisi iko. Haiko asema ni maji, maji ni kamfereji kanatoka hivi na huku ndo kukichwa ya mgini. Mgini huku buchafu yote inateremkia mwa hii maji. Usalama wa batu unaenda kwa kidogo sana. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu. Hii ni kijiji ya Nyange na hapa ni kukisima ya maji. Hii kisima ndio banaitaka jina gani? Hapa.
Maji ya kwa shefu.
Ndo maji ya kwa shefu. Ina maana hii fasi ni nguvu ya mwenyekiti yeye peke.
Ndio.
Haiko msaada ya serikali.
Hapana.
Kweli kabisa. Sawa bandugu yetu, nadhani mnasikiliza yote yenyewe inaenda kuongelewa muda na wakati.
Hii ni BLOBO TV, like, comment, share ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali. Nyuma ya kamera, Boss Pro Anchor.